Familia nzima ya GF, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TIC Dr. Mahenge na timu nzima ya TIC pamoja na management wakiongozwa na kijana wetu Gilad Terry. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Thank you very much for having me here and for inviting me to be part of this activity this morning, this afternoon. Lakini la pili ambalo ni muhimu sana, nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri hasa katika eneo hili la uwekezaji. Na leo tunashuhudia moja ya matunda ya kazi ambayo anaifanya, na nitaisema hii baadaye kidogo. But in a very special way, I want to thank the GF family, especially the chairman, for honoring their commitment that was made during the president's visit to India between the 8th and 10th of October this year. You guys promised we are going to be the first Indian company to set foot in Tanzania, and you are the first. Kwa hiyo Watanzania ambao wanafuatilia ni kwamba tukiwa India kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais tarehe 8 mpaka tarehe 10 Oktoba mwaka huu, tulikutana na makampuni mengi ya Kihindi ambayo yanafanya kazi kule, na mengi yalimwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tunakuja Tanzania, na kwa kweli yanakuja. Lakini hawa ndugu zetu wamekuwa wa kwanza kufika hapa. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu, sisi tunavutia wawekezaji mbalimbali kuja kuweka Tanzania. It is one thing to attract investors. It is completely another story to be able to attract quality investors. So it is one thing to attract investors, but actually it's a different story to be able to attract quality investors. And I'm so happy standing here in my position to have been able to attract Mahindra to accept to set their foot here. Kwa sababu ndugu zangu, ukishafanikiwa kuvutia makampuni makubwa, hiyo tayari ni utangazaji mkubwa. Kwa hivyo sisi tunapambana sana kuvutia wawekezaji, lakini kwa kweli kupata wawekezaji makini wenye majina makubwa duniani sio kazi rahisi. Kwa ndugu zetu hao kukubali Mahindra kuwepo hapa Tanzania ni jambo kubwa sana. Kwa niwashukuru sana for that. You have given us a very big honor. Jambo la tano ni kwamba tunakubaliana leo tunazindua uwepo wa kampuni hii na product zao zinaanza kuuzwa, lakini kwamba miezi 6 ijayo wataanza rasmi assembly hapa Tanzania. And why that is important? It is important because we are talking about jobs here. Uwekezaji maana yake ni kukuza uchumi, kufungua fursa za ajira kwa Watanzania. Namna pekee ya kuondoa umaskini na watu wetu kupata fedha ni kuwa na ajira. Ajira maana yake ni uwekezaji. Na la mwisho, kwa Watanzania ambao ni doubting Thomases, wanapomwona Mheshimiwa Rais akizungumzia kuvutia wawekezaji anapozunguka duniani, wale ambao hawaamini, tukio la leo liwaaminishe kwamba haya mambo sio nadharia, haya mambo sio mambo kwenye vitabu, haya mambo ni real, ni kweli. Ndio maana kampuni hii ipo hapa Tanzania leo. So once again, friends, colleagues, comrades, thank you very much for giving us this big honor. I want to promise you on behalf of Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan that our government will provide all the necessary support for you to be able to succeed in your investment here in Tanzania. And actually, your opening of your presence here should push us to consider coming up with the serious automotive policy that we have been talking about, you remember, so that in the long run, there will be no point of inviting investors to come here to begin assembling various cars And still we have the same automotive policy. For example, if you are going to continue allowing importation of cars as old as 100 years, it doesn't make any sense. If we are now opening here, you are doing assembly here, and in the long run, you are going to be manufacturing vehicles here. It means that we must revise our automotive policy as quickly as possible so that we give you that advantage. Kwa hiyo ni jambo la msingi wa Tanzania ni kwamba kwa sasa nchi yetu, sera yetu ni kwamba tunaruhusu kuingiza magari bila limitation yoyote. Lakini tunapoanza hii safari ya kuruhusu makampuni kuja Tanzania na kuanza kuzalisha magari hapa Tanzania, hiyo maana yake ni kwamba lazima sera yetu ya kuingiza magari tuipitie upya ili tuwape hiyo faida, kwa sababu kama tunaenda kuruhusu magari yaliyochakaa kuingia Tanzania, then kuna sababu gani ya watu kutengeneza magari hapa Tanzania? Kwa hiyo ni jambo ambalo hii kampuni uwepo wapo hapa utatusukuma zaidi sisi kama serikali kupitia sera yetu upya.